Binti. Ngumi nzuri ni zile ambazo kwamba mwisho wa ngumi kuna malipo ya pesa. Haya, niambieni, nyinyi mnapigana hapa barabarani, nani anawalipa? Watoto wazuri, mnaacha kutulia majumbani mwenu huko, mkapaka ina, mkapaka piko, mnashikana shikana barabarani, mwisho mtoane ngeu tu bure, muharibiane sura. Haya, mnagombea nini?
Si huyo malaya anashindwa kukaa ndani na mumeo akapanga maisha, kutwa tu kufuatilia waume za watu.
Huyo mwanaume wako angekuwa asali angekuja kwangu, si ungebaki naye?
Afu wewe usiniletee ujinga wako. Muone kwanza. Mwanamke mzuri, umeolewa na mumeo unashindwa kuendelesha maisha yako na mumeo, kutwa tu kuhangaika na wanaume wa nje. Unashindwa kumbebea mimba mumeo, unaenda kwenda kuwabebea mimba waume za watu. Muone kwanza. Utakufa na ukimwi, mbwa wewe.
Wewe, huyo mwanaume ambaye ameenda kubeba mimba au alienda kumbebea mimba huyo, wewe nani wako mpaka hata mshikane hapa barabarani mpigane?
Mimi ni bwanangu, ni mtu wangu. Namshangaa yeye anaanza kufanya kazi zake na mumewe, anatoka nje kwenda kuhangaika nje kwenda kubeba mimba ya mwanaume mwingine nje. Wapi na wapi, si mke wa mtu huyu.
Hebu niambie sasa, huyo mwanaume ambaye mnamgombea wewe na huyu mwenzio hapa mpaka mnashikana barabarani, ni nani huyo mwanaume?
Mwanaume wangu mimi, kipenzi changu, roho yangu, mahabuba yangu, anayejua kuutuliza moyo wangu. Unataka kumjua? Nikilala namuota, nikiamka namuota, nikinywa maji namuona kwenye glasi, nikienda chooni kuoga, yani najiona tu muda wote. Baby, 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 baby. Unataka kumjua? Anaitwa Mshu, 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 Mshua.
Hivi nyinyi mabinti mna matatizo gani lakini? Kwani huyu mshua huwa anawapa nini nyinyi mpaka mnapagawa? Hivi huyu jamaa ana shanga kiunoni kwamba mkifika mnazihesabu hesabu? Au labda hashua yake ni ya dhahabu kwamba mkifika mnaangalia mpaka mnapagawa mnachachawa? Anawaharibia tu maisha yenu. Mtu mwenyewe mshenzi, malaya, anaharibu haribu tu kila kona, huku karibu huku karibu, na nyinyi ndo kwanza mnajipitisha. Nyinyi mna matatizo gani nyinyi wanawake?
Kwa kifupi mimi na Mshua tunanogeshana. Sijui umenielewa? Tena tunanogeshana ile vile vile. Sijui umenielewa? Mshua kwangu mimi. Na wewe kutoka kokote kuja hapa kuja kugombelezea ugomvi, unaongea eti Mshua Mshua. Wewe unajua Mshua mimi ananipa nini wewe? Unaacha kufanya mambo yako na kuja hapa eti Mshua Mshua Mshua. Wewe Mshua unamjua ananipa nini mie?
Atakupa nini zaidi ya kukuharibia maisha yako tu na kukuacha ukaenda zako na kuhangaika na dunia?
Alafu sikia nikwambie. Ukiniona kwenye ugomvi wangu, ukiniona najibizana na mtu, ni marufuku kuingilia ugomvi wangu, maana haujui. Muone kwanza, umekuja hapa na mtumbo tumbo wako hapa, au na wewe utakuwa umepewa mimba na Mshua. Iwe mwanzo na mwisho ukinikuta kwenye ugomvi wangu. Muone kwanza, unashindwa kufanya mambo yako huko au kukulisha familia yako, ukikuta ugomvi tu hapo unauingilia uingilia, mtumbo mkubwa kama mparashuti. Alafu sikia nikwambie wewe kidada wewe, unajiona wewe ndo mwanamke bora, unajiona wewe ndo kila kitu. Sikia nikwambie, kaa na mumeo muendeleze maisha, achana na mpenzi wangu. Hicho kimjusi chako kilichokuwepo tumboni humo, naomba ukitoe kabla sijaendeleza kufanyia ujinga wangu ambao unaotaka kukufanyia wewe. Utaniona mbaya, mpumbavu mmoja wewe. Unashindwa kumbebea mumeo mimba, unambebea mimba mume wa mtu. Muone kwanza. Hii vita haijaisha na haiishi mpaka iishe. Mpumbavu mmoja wewe.
Hebu basi jamani.
Yaani mama yu mwana nangu nikuchima sana. Yaani msungu nangu na mwangu anikuchima sana msungu nangu. Ah, nangu na wala anikuchima sana. Ah, nangu namba mwinge nyumba nangu tunenge nyumba.
Hebu kwanza ongea Kiswahili tuelewane. Kwa sababu wakati unabishana na mwenzio hapa getini, kijana wangu, ulimwambia ongea Kiswahili ili tuelewane. Sasa nawe basi ongea Kiswahili tuelewane.
Ah, yaani mimi ninachosema kwamba siku yaani nilipokuja getini pale. Bado kutana wewe ukanielekeza nyumbani kwako. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu nikahesabu nikasema kwenye geti hapa ni hapa hapa. Sasa niingie ndani ndio bwana anasema usiingie ndani humu hivi na hivi. Ngongo ngongo ndio vumbi wewe utapata na tunakukulana leo. Ndio ilikuwa ndio lengo langu la kuzungumza.
Nimsamehe.
Nishasamea tayari, ishaisha mama.
Msamehe. Haya sasa mwanangu, niambie kwa utulivu sasa. Huyo uliniambia kwamba ni mke wako, kapewa ujauzito, ni mke wako kweli?
Ah, ni kweli mimi yule mke wangu. Mimi mke wangu ndio maana kalifanya nipite kuongea njiani peke yangu. Kwa sababu mimi na mke wangu tuna makubaliano yetu, tushakubaliana tayari kwamba muda huu sio muda kufanyaje wa kupata mtoto. Lakini cha kushangaza ghafla binivu mwenzangu tayari ashawekwa mimba. Nilipomdadisa kama mimba ya Shua. Kwa hiyo pale mimi kwa harakati ya kunitafuta Mshua. Mshua ndo nani? Mfupi, mrefu, mpana, nitajua hapo hapo ndo harakati.
Kwa mimi natembea peke yangu njiani, naongea peke yangu, ndio jinsi hali halisi ilivyo. Tena ilifika mahala mimi Mshua nikitafuta kwa upanga, jinsi alivyonikera na kuniuzi moyoni humu. Yaani kama angeingia humu angetoka mbio. Kama ningempata siku hiyo na upanga huo yangekuwa mengine, lakini watu wakanisihi bwana Nambende usifanye hivyo kwa sababu ukifanya hivyo utakosa haki. Nitafute pole pole, ndio kama vile ulivyoniambia hivi. Ndio huo nilikuja hapo kukusikiliza mama.
Na waliokuambia kweli wamekwambia ukweli. Kwamba ukitumia silaha uchukue maamuzi ya kwako wewe mwenyewe binafsi, umpige panga yule, sijui umpige umuumize mzuru, utafungwa. Afu ndugu zako angepata shida na watoto wako. Cha kufanya na kusaidia mimi. Mimi nitafanya juu chini nimtafute Mshua aje hapa nyumbani. Halafu nitakutafuta na wewe uje hapa nyumbani tukae tuyaongee, tuyamalize. Ila tu nakuomba, siku nitakayo kuita uje hapa, naomba usije na hasira. Kwa sababu ukija na hasira tutakuwa hatufanyi kitu.
Mimi mama nimekuelewa na kuahidi kabisa. Na kuahidi kabisa kwa mimi siku nitakuja hapa niko vizuri, wenyewe sema niko nomo, yaani nitakuwa niko nomo kabisa kabisa, wala sitakuwa na hasira chingangala wala nini. Nitakuja hapa nitasikiliza na wala ile jaziba ya ajabu ajabu, sio upanga, sio spedu nini, nitakuwa wala sina. Ninakuja hapa kwa sababu ya hekima yako mama. Sikujui wala unijui. Umeamua kunisaidia maana kule jela si kuzuri sana, baki mimi najaza mwenyewe najijua. Kwa hiyo nitakuja hapa tutamaliza, wala na shida mama.
Sawa.
Mimi nimekuelewa kabisa.
Haya.
Vitu kutoka naye vingi naye vinaweka tufanyeje kwa wale wale vikabe na mpango. Unaona bwana?
Basi wewe unaongea Kiswahili ili tuelewane.
Sawa sawa. Tutakuja mama, tutamaliza hapo, wala kuna shida mama.
Haya. Haya, karibu tena.
Asante sana.
Haya, punguza jazba. Mambo yataisha, mambo madogo tu haya.
Roho napotea.
Pole.
Ehe, umetoka wapi na Mshua?
Mshua ndo nani?
Unataka kuniambia kuwa Mshua umjui, si ndio?
Nisikilize wewe. Simjui Mshua. Sijui unanifahamu?
Yaani kiurahisi kabisa unajibu Mshua umfahamu, si ndio? Nisikize dada nikwambie. Yule ni mpenzi wangu na nina malengo naye. Na hapa nilipo nimebeba kiumbe chake. Yaani nakuuliza kuhusu bwanangu na nijibu dharau, si ndio?
Nishakwambia simjui Mshua. Kwani umechanganyikiwa?
Wewe umetoka kufanya na Mshua. Niache, sikuachi, umetoka kufanya na Mshua.
Niache.
Niache, sikuachi.
Jamani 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 jamani. Mnagombania nini?
Muulize huyo kahaba wa mwisho.
Sikiliza wewe malaya. Wewe ndio unatakiwa kuelezea kwa sababu wewe ndio ulioleta habari zako za Mshua.
Sawa, inatosha. Malaya, kahaba wa mwisho. Nimeshavijua vio vyenu, ila mimi sitaki kujua iko. Nataka kujua mnagombania nini hapa?
Nisikize dadangu nikwambie. Huyu dada nimetoka kupishana naye, yupo na mpenzi wangu. Namuuliza kuhusu mpenzi wangu anajibu dharau.
Sikiliza wewe. Dadangu, mimi Mshua simfahamu. Wewe unanielewa wewe? Simfahamu Mshua. Si unanielewa? Nilikuwa na mpenzi wangu.
Unasemaje? Ulikuwa na nani?
Tulia basi kwanza. Una kilele, unajua sana kupigana wewe au? Eh? Ulionaga wapi watu wanashikana miguu? Huyu wakati unamwona na mpenzi wako, mbona uliwaachia? Kwa nini usingewafuata na kuongea nao?
Nimemwacha kwa sababu ya heshima ya mpenzi wangu. Nimeheshimu maamuzi ya mpenzi wangu, ndio maana nimemwacha.
Vizuri sana. Hivyo ndio inavyotakiwa, maamuzi ya kishujaa. Basi kama uliweza kuheshimu maamuzi yake, heshimu maamuzi ya kuchagua chombo chake kipya. Shida iko wapi hapo?
Siwezi kumwacha.
Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Hibla. Nashangaa huyu ananiletea si habari za Mshua, Mshua, Mshua ndo na.
Ah, si unasikia? Mpenzi wake Ibra, we mpenzi wako nani? Nani? Mshua. Si vitu viwili tofauti hapo. Kinachokufanya ugombane na mwenzio ni nini? Alafu amjui kwamba ni hatari kugombana hadharani, eh?
Angenijibu kiustaarabu, asingenijibu dharau kama hivyo.
Kwa hiyo nataka nikujibu vipi wakati wewe mwenyewe ulikuja na dharau?
Kwa hiyo unataka nini? Wewe unataka nini kwangu?
Yaani mpaka mnanichekesha. Nyie ndo wale wale wanajifanya mtu ana hasira, anataka kupigana, kumbe kaona kuna mtu pembeni anaweza kumuamulia. Nikiwacholea kiduara hapa niwaweke katikati, mtaweza kupigana nyie bila kutoka? Au mnajishebedua tu hapa, si ndio? Ah, sikia nikwambie. Fanya unachokifanya sepa.
Mshua ni mtu ambaye ana tabia chafu sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo anapozidi kujitengenezea uadui na watu kutokana na tabia zake. Ila kinachonishangaza, sijui kwa nini mwanao Ibrahim hataki kuliingilia kati hili swala na kulimaliza.
Baba, kwa nini hili swala la Mshua unamuingiza katikati mwanangu Ibrahim? Na wakati huo Ibrahim ni mwanangu mimi mwenyewe wa kumzaa.
Mama, kuna kitu ambacho wewe usichokijua.
Kitu gani?
Mara nyingi sana wazazi wengi sana huwa hawapendi kuzungumziwa mabaya ya watoto wao, wakiwa wezi, wakiwa wana tabia mbaya za tofauti tofauti. Wazazi hukerekwa sana pale watoto wao wanapozungumziwa katika ubaya. Labda nikwambie kitu kimoja mama, mimi nitamleta Mshua hapa kwako ili uzungumze naye.
Hapo hapo. Huyo Mshua unaomzungumzia wewe, mimi ninamjua. Kwanza nilionyeshwa picha yake. Halafu alikuja yeye mwenyewe akiwa na mke wake. Alikaa hapa, mimi nilikaa hapo na nikazungumza naye vizuri tu.
Kwa hiyo mama, ulishaonana na Mshua
Ndiyo.
na ukazungumza naye?
Sana tu.
Basi sawa, maana mimi binafsi nilikuwa sifahamu kama Mshua ana mke, lakini kupitia wewe nimegundua hilo. Ila nasisitiza tena kwamba kuna mambo mengi sana huyajui, lakini mimi nitamleta tena Mshua hapa kwako kwa mara nyingine ili uweze kuzungumza naye tena.
Sawa.
Kaka, mimi nimekuja hapa nataka kujua tu unasaidiaje katika hili kaka. Mambo zako nimekwama.
Kwa hiyo katika harakati zako zote za kumtafuta huyo Mshua hujafanikiwa kukutana naye ama kusikia anapatikana wapi?
Yaani kaka chokwambia hapa Mshua mimi sijui na anakopatikana sijui. Ndio maana nasema unanisaidiaje katika hili kaka?
Pole maskini, pole. Sasa wewe unasema huyo mtu ni mke wako, alafu unasema ametiwa mimba na Mshua. Nani ataamini kwamba hiyo mimba alionayo mke wako ni ya Mshua, ili hali wewe ni mkeo kabisa? Unalala naye, unaamka naye, mnakula wote, mnafanya kila kitu wote pamoja. Inakuwaje hiyo mimba usione kama ni ya kwako na unamkabidhi Mshua?
Yaani hapa kinachofanyika mimi ndio mke wangu. Na tuna mambo yetu tushakubaliana. Ila ile nje hajui. Anaweza akashangaa kwamba inakuwaje nambenda za mimba sio kwake kati mkewe. Mimi ndo mwenye mke ninajua mimba sio ya kwangu mimi.
Kwa hiyo kumbe mlipanga kabisa kwamba kipindi hichi hautaki mtoto.
Na tulipanga na mke wangu mimi kwamba iwe hivi.
Sasa naanza kukuelewa.
Chonde ndugu wangu kuyangata kuna mbanga munu huyu. Tafadhali mjomba. Nangu nikamala. Isungu inangopoteka isungu. Moyo unakuchima muntima mo.
So umekuja nao, unahitaji nikusaidie nini brother?
Mimi kaka nataka mimi unisaidie kutafuta Mshua. Maana mimi nikuangalia machoni mwako ni mjanja fulani hivi. Kwa hiyo naamini kabisa ukiniongoza kutafuta Mshua, wala nijue tu Mshua ni nani, anapatikana wapi, yaani hilo tu mimi kaka. Tumalize shida yetu basi tumwagikane. Nimekwama hapa nilipo. Tafadhali. Sina usingizi wa mchana wala usiku. Chai ikienda hapa yeye ninapotaka mimi ugali haupande, ni kama nina geti. Haki ya Mungu.
Hapo si umenini alafu kataja geti nini?
Yaani manake tumbo limefunga. Umeelewa? Yaani tumbo limefunga, maana hata kupeka ugali wala huendi kule unakotaka wewe. Unakaa tu juu juu chingangala hapa juu juu hapa. Basi. Nimekwama kaka, nisaidie.
Sasa mimi nikuombe, nichukue nafasi yangu mimi kama Msamaria tu, sio? Yes, niweze kukusaidia kukuulizia huyo Mshua anapatikana wapi, na nikishagundua anapopatikana Mshua, mimi nitajitahidi kwa nafasi yangu kumwambia achane na mkeo.
Sasa mimi njomba nikutakie tu kila la heri, unisaidie njomba, yani nguyangati ni muyo ni kwama, yani mizikika kweli kweli yani. Mungu akujaze imani na akutewe pesa kabisa katika hili. Chonde somo.
Basi hakuna shida, hakuna shida kama ambavyo nimekuahidi. Nitajitahidi kwa nafasi yangu. Naomba uwe karibu na mimi pindi nitakapokuwa nahitaji kukushauri, shaurika, shaurika.
Mimi kaka nikuombee dua. Mungu akujalie, akuongoze mambo yako yote unayofanya katika hili ambalo katika kunipa mimi msaada. Na wala watu wenye nia ambayo na wewe, basi Mungu aweze kupanchi kabisa afike mbali. Unaona bwana?
Amina, amina.
Na katika mambo yako yote unayofanya, Mungu ayapokee pia katika wema. Wenye husuda, ukifanya mabovu pia akufukie.
Amina. Amina rabbil alamin.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.